Habari ndugu jamaa na rafiki unayosikiliza na kunitazama. Leo nimekusogezea staili zinazoumiza wanawake ukiwa hujaandaa unataka kufanya tendo la ndoa. Kuna staili ambazo ukizifanya tu au ukiingiza ubao hujamwandaa mwanamke lazima apate maumivu. Staili ya kwanza ni staili ya doggy style. Doggy style ni staili ambayo mwanamke lazima apate maumivu. Ni staili hii hapa, mwanamke anakaa hivi, unakuta ameinua makalio hivi, alafu unaingiza uume hujamwandaa, lazima apige kelele. Na inawezekana akakushtaki akasema huyu nitakushtaki kwa mama. Ni kwa sababu ni staili mojawapo ambayo inafanyaje, inaumiza zaidi, kwa sababu mwanamke akiwa amekaa hivi alafu hajatengeneza uteute, jinsi unapokuwa unaingiza uume inakuwa kunakuwepo na msuguano zaidi. Kwa hiyo mwanamke lazima afanyeje, apate maumivu. Na pia kwa kiasi fulani na wewe mwanaume utapata maumivu kwa wale ambao wametahiriwa kwenye kichwa, ni kwa sababu kichwa ni kilaini zaidi kile kichwa. Kwa hiyo ukiwa hujamwandaa mwanamke lazima tu uweze kupata maumivu kiasi, lakini mwanamke atapata maumivu sana kwa sababu anakuwa hajatengeneza uteute katika uchi wake. Pia staili nyingine ambayo inaumiza zaidi kwa ukiwa hujamwandaa mwanamke, jipakulie mwenyewe. So yani kisa mwanamke anakuheshimu au ni kisa una hela, wewe unafika tu hujamwandaa unakaa hivi, njoo kae kwenye ubao. Hapana, mwanamke atapata maumivu zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo inaumiza sana kama hujamwandaa mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukiwa unataka kufanya hii staili, basi hakikisha umemwandaa vizuri mwanamke ili mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na pia staili nyingine ambayo inaumiza zaidi ni staili ya chomoa naumia. Hii chomoa naumia aisee, ni staili mojawapo ngumu zaidi, na kama hujamwandaa mwanamke, mwanamke atatoka uchi, nani atatoka ndani amekimbia akiwa uchi, kwa sababu ni staili ambayo inaumiza sana kwa mwanamke ambaye hujamwandaa. Hii staili mwanamke anakuwa amekaa hivi alafu unamshika mikono. Lazima mwanamke apige kelele au atoke ndani amekimbia, kwa sababu kama hujamwandaa anakuwa hajatengeneza uteute. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo inaumiza zaidi kwa mwanamke unapokuwa unafanya naye tendo la ndoa ili hali hujamwandaa. Pia staili nyingine ambayo inaumiza zaidi ni kijiko style. Kijiko style ni staili ambayo mwanamke analala hivi alafu unakuwa umemshika mguu. Unapokuwa una pump lazima aweze kuumia kwa sababu uke wake utakuwa umetanuka hivi. Umeona? Kwa jinsi unapokuwa unaingiza uke wako unakuwa hujatengeneza uteute. Kwa hiyo itafanya mwanamke aweze kupata maumivu. Ni vyema zaidi kutambua hilo ili uweze kupata raha zaidi unapokuwa unafanya tendo la ndoa, kwa sababu usipomwandaa vizuri mwanamke hapo ukamweka style ya kijiko style, lazima mwanamke aweze kuumia. Pia style nyingine ambayo itamuumiza mwanamke kama hujamwandaa ni uma style. Uma style unashika miguu ya mwanamke inakaa kwenye mabega, alafu unakuwa unasogeza hivi. Kwa hiyo lazima mwanamke aweze kupata maumivu kama hujamwandaa, kwa sababu atakuwa hajatengeneza uteute katika uchi wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hizo style ili mwisho wa siku usiweze kufanya mapenzi kama hujamwandaa mwanamke kwa kutumia hizo style. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini usikose kubofya alama nyekundu inaandikwa subscribe uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Lengo la chaneli yangu ni kuweza kufundisha staili mbalimbali pamoja na mazoezi mbalimbali kwa wale ambao katika ndoa au kwa wale ambao katika mahusiano. Mshirikishe mwenza wako au mshirikishe mke wako au mumeo aweze kubofya alama nyekundu muweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole, asante kwa kunisikiliza na kunitazama.